Greda Gospel Music, dawa ya corona ambazo ni tembe tatu mwafaka, ndio hiyo.
Big Tune Records.
Kuna uvumi mbaya umeenea, ati corona imesifiwa kuliko Mungu. Kuna uvumi mbaya umeenea, eti corona imesifiwa kuliko Mungu. We corona, wewe ni nani jamani, upate sifa kuu kuliko Mungu? We corona, wewe ni nani jamani, upate sifa kuu kuliko Mungu? Corona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini ndani yake kuna shetani ibilisi mkubwa. Corona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini ndani yake kuna shetani ibilisi mkubwa. Dawa ya corona ninayo kweli jamani, na ni tembe tatu za kumaliza corona. Dawa ya corona ninayo kweli jamani, na ni tembe tatu za kumaliza corona. Tembe la kwanza ni kutii, tufuate maagizo na corona itaisha. Tembe la kwanza ni kutii, tufuate maagizo na corona itaisha. Tembe za mwisho ni kuomba na kutubu na kusema kweli, corona itaisha. Tembe za mwisho ni kuomba na kutubu na kusema kweli, corona itaisha. Serikali tuombe, viongozi wa kanisa tuombe na kusema kweli, corona itaisha. Serikali tuombe, viongozi wa kanisa tuombe na kusema kweli, corona itaisha. Kuna uvumi mbaya umeenea, eti corona imesifiwa kuliko Mungu. Kuna uvumi mbaya umeenea, ati corona imesifiwa kuliko Mungu. Kila mahali ni corona. Ukifungua redio ni corona. Taarifa ya habari ni corona. Kwa magazeti ni corona. Hakimu imeisengenya mpaka imeeleweka. Na kwa nini hamtaki kufuata maagizo? Embu Kenya ni aidini, mtafuata maagizo ya serikali ya kuvaa mask, kutotoka nje usiku na kukua mahali popote pale kumekusanyika tusionekane pale. Lakini sasa corona umeisha. Tembe ya kwanza ni kutii. Tutii serikali na corona itaisha. Kwa sababu Biblia inasema tutii mamlaka yaliyo juu, kwa sababu yamewekwa pale na Mungu. Na kwa hivyo tukataa kutii, ati Mungu amewapea nafasi za kutuadhibu sisi. Kwa hivyo tutii serikali, tufuate maagizo, maski tuvae, tusionekane nje usiku. Pia kutii imeandikwa kwa Biblia katika mistari 72. Kwa hivyo kila mdundo wa moyo unakumbusha tii.
T, T. Pia tujiquarantine wakati ule tumecontact na watu wenye ambao wameathiriwa na corona, ili tusije tukaambukiza wengine. Hii ni kitu ilianza mapema sana. Tunakumbuka zama zile za shuleni. Wakati tulikuwa shuleni tukinunua mkate, tulikuwa tunaenda quarantine, na tukimaliza tunatoka quarantine. Kwa hivyo hii kitu tunakielewa vizuri. Kama ulikuwa unajiquarantine kwa sababu ya mkate, kwa nini hutaki kujiquarantine kwa sababu ya maisha yetu? Have mercy on us. Tuhurumie tafadhali. Asante. Pia Yesu mwana wa Mungu alikuwa na tabia ya kupeleka mitume wake outing katika Mathayo 26, akawapeleka Peter, John na James. Lakini akifika kule katika bustani ya Gethsemane, alikuwa na tabia ya kujiquarantine kwa sababu ya maombi. Tuombe na Mungu atatujibu na ataponya nchi yetu. Amen.